Tizi Ouzou ndio location ambapo inasoma na yamebaki masaa machache tu mchezo wetu dhidi ya JS Kabylie hapa Algeria na kwenda kufanyika, na haya ni maandalizi ya mwisho kabisa ya kikosi chetu ambacho kina siku takriban 2-3 hapa Algeria. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe atupe ripoti kamili, ikiwa leo ni -1, nini kinaendelea kwenye timu yetu na kipi unapaswa kuexpect wewe mwananchi kutokea huku kwetu sisi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani?
Unanitisha.
Nini tena?
Kuna movie moja inaitwa Tomb Raider. Hivyo mtu ana hatari. Niambie ndugu yangu. C'est bon?
Alhamdulillah. C'est bon? C'est bon, unajua mtu anajua kama salama. C'est bon nini? Fresh. Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu bwana, kila kitu kiko sawa. Leo ni -1. Kwa lugha ya mpira ni siku moja kabla ya match day, siku yenyewe ya mchezo, na leo ni official training. Tumekuja kwenye uwanja ambao kesho inshallah tutakuja kucheza mchezo wetu. Kitu kimoja ambacho wanayanga wanatakiwa watuamini, pitch iko safi.
Ndio.
Pitch yenyewe, natural grass yenyewe.
Yenyewe.
Yaani Mungu atuamshe salama, atupe afya njema, waendelee kutuombea dua kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, kwa aina ya mwalimu tuliyokuwa nayo. Kesho hapa patazungumzwa vibaya mno ndugu yangu, makubwa mno.
Mazungumzo yatafanyika hapa.
Na uzuri kocha ameshazungumza leo kwenye press conference.
Okay.
Unachukua watu wangapi uwanja? 50,000.
Watu 50,000.
Tiketi zimeuzwa 45,000. Watakaoingia humu ndani wote, kocha akasema wanafuata nini hapa?
Kuangalia mpira.
Na Yanga watafuata nini huko?
Kucheza huo mpira wenyewe.
Ndio mtaona kesho hapa sasa.
Sawa. Ali, tumekuwa na siku kadhaa hapa, bila shaka hata wewe pia umeanza kuzoea mazingira hapa na ndio sababu ya sisi pia kuwahi. Kipi kinaendelea kwenye timu sasa hivi?
Kwanza leo unajua mazingira ya hali ya hewa ukija hapa kwenye uwanja ni jinsi ambavyo umetengenezwa. Na naamini watu wakijaa kwa namna ambavyo joto litakuwepo.
Litaongezeka.
Kwa sababu jana tumetrain kwenye uwanja wa wazi, ilikuwa hatari.
Okay.
Lakini
Unaongea na moshi unatoka she.
leo una feel mazingira tofauti, na naamini na kesho players hao wakiwa wanakimbia. Unaona mimi ninavyosema kwamba mimi inafunguka hapa na pichi inaruhusu. Kwa hiyo muhimu ni dua. Muhimu ni dua kwa wanachama wetu na mashabiki wetu. Sisi tumekuja hapa kutafuta pointi tatu.
Point 3.
Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye hilo.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Bas.
Na vipi utimamu wa wachezaji? Hatujaja na wachezaji waliokuwa injury kwa maana kina Clement Mzize na yao wametusubiri kule. Vipi huku?
Wote wako salama, wapo kwenye kambi yetu hapa, hakuna hata mmoja ambaye kapata shida. Sometimes mabadiliko ya hali ya hewa kama hivi yanaweza kuleta homa kwa wachezaji na nini, lakini wote alhamdulillah wako fit na wako tayari. Kijana move vibe, hebu kama usitupige picha ya mahojiano, maana hata picha utupige.
Move hebu atupige picha.
Basi tunavyohojiana tupige picha move vibe vipi?
Kakae nyuma kule utupige picha bwana.
Sawa.
Na Ali, tumehudhuria leo press conference, tumeona namna ambavyo waandishi wa habari wa huku wanaifahamu Young Africans. Tumeona Dumbia anazungukwa na waandishi, Coach Pedro anazungukwa na Coach Pedro, sio mara yake ya kwanza kuja hapa.
Yeah.
Kipi umegundua leo, siku ya leo tangu tumeamka mpaka tulipo hapa leo?
Sisi Yanga ni wakubwa sana Afrika. Ni wakubwa sana kwa sababu sisi hao habari zao hatuna. Wao habari zetu wanazo.
Wanazo.
Kwenye press pale wametuuliza hali ya Mzize. Huyo ni mfungaji wa goli bora la mwaka Afrika.
La mwaka, sahihi.
Anaendeleaje Clement Mzize?
Sahihi.
Wale wazee wawili walikuwa wanaishi Ulaya, mwana Dumbi wamemkumbuka. Ambia wanacheza Yanga, akamwambia wanamfahamu.
Wanamfahamu.
Kocha wa hii timu JS Kabylie, assistant coach, alikuwa kocha wa under 13 kipindi hicho.
Ndio.
Kocha Pedro ndio msimamizi wa youth development Sporting Lisbon, Ureno hiyo.
Sporting Lisbon, Ureno.
Kamuuliza kocha, unanikumbuka?
Unanikumbuka?
Ulikuwa kijana wao kule. Kocha akamwambia nimekukumbuka wewe.
Nimekumbuka.
Twendeni kesho kwenye kazi. Maana yake tuna profile kubwa kwenye timu yetu. Wachezaji wana profile kubwa, kocha ana profile kubwa, ni timu inayoheshimika hapa Algeria. Sasa heshima kubwa zaidi matokeo. Ndio mzee mkubwa.
Over, over.
Ndio mzee mkubwa, ndio.
Under control hapa.
Juu.
Yes, huyo ni Ali Shaban Kamwe. Yeye anaendelea na mambo yake.
Nimekuona kiongozi, nimekuona.
Sasa mimi nigeie hizi maiki zangu.
Nimekuona kiongozi.
Wewe endelea na shughuli yako huko unapokwenda.
Kaa nao.
Kuna vitu ulikuwa na maelekezo kidogo. Basi tupate utamu, ngoja tupate utamu.
Unajua hii utamu kidogo. Hii klabu kubwa sasa hivi. Unajua hii ni Official training ni setup ya mwisho. Kwa hiyo tunahakikisha hakuna kiumbe chochote kiwe hai au hakipo hai, yaani hata mmea hatuutaki zaidi Yanga.
kilichomo humu ndani,
Kwa hiyo tumeweka hizi kwa ajili ya mawasiliano. Tuna watu wasambaza kote huko. Kuna watu tumewatoa kwenye vyumba walikuwa wamekaa mule, wanaturekodi mule. Tumetuma drone, unaona
Drone, kuna drone shot nimesikia.
Drone ikawafuma wamekaa hivi, naambia tokeni.
Toka. Toka.
Ni klabu kubwa Alwatan. Kwa hiyo ni mawasiliano kwa ajili ya taarifa za humu ndani, tuhakikishe hakuna mtu yoyote ambaye anashuhudia mazoezi yetu, tunajiandaa vizuri. Mwenyezi Mungu akatujalie siku ya kesho ndugu yangu.
Wale mashabiki wamekuwa wakituma sana message, tunawaombea dua hao watu walichowafanyia airport pale kitalipwa uwanjani. Wananchi wameungana kule nyumbani Dar es Salaam. Pengine neno kutoka kwa uongozi wa Young Africans kwa ambao wametoa muda wao, wengine wanasafiri kwenda kutazama mechi pamoja pale pale nyumbani Tanzania. Kuna watu wametoa muda wao mkubwa sana na thamani yao hatuwezi kuiacha hivi hivi. Uongozi wa Young Africans unasemaje kwa mashabiki?
Cha muhimu kwa sasa hivi ni dua njema, tupate matokeo mazuri. Mambo hayo ya airport, mambo ya wapi hayana umuhimu tena. Cha muhimu ni Yanga tuamke salama, dua za wanachama wetu, mashabiki wetu zikawe muongozo wa sisi tupate matokeo mazuri.
Inshallah.
Kwa hiyo mashabiki wetu Young Africans, tuendelee na dua leo, usifumbe jicho, iombee dua timu yako. Insha Allah kesho waamke salama, Mungu akaongezee maarifa na nguvu. Mechi ni ngumu, lakini tunayo quality, tunayo experience ya kushinda mechi ngumu. Na uzuri Algeria wanatujua kwamba Yanga pakisema tukitibuke panatibuka vipi.
Inshallah. Naam.
Kwa hiyo tuna hao mashabiki watakaojaa humu. Kasema Mohamed Doumbia ni motivation pia kwetu, pambane tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na dua, tutakwenda kupambana siku ya kesho inshallah.
Inshallah. Shukran.
Shukran.
Nipe sasa mimi nimalizane na wananchi wangu. Wewe endelea na over over.
Over.
Meneja habari na mawasiliano wa Yanga huyo Ali Shaban Kamwe akisisitiza kwamba dua ni muhimu sana huko ambapo uko wewe mwananchi. Huku sisi hali ni shwari kweli kweli, tayari tumekwisha anza kuzoea mazingira huku. Na leo kwenye press conference Mohamed Doumbia Momo, mchezaji wetu amesisitiza kwamba uwanja huu anajua utajaa na ameshacheza kwenye mechi nyingi sana ambazo uwanja pia unajaa. Hivyo kelele za mashabiki kutoka timu pinzani zitatumotivate pia na sisi. Endelea pia kuimotivate Young Africans huko uliko kwa dua zako nyingi sana. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank photographer. Bye bye.